Licha ya kuwa timu ya Kibanio wameshafanikiwa kuipata simu na kumjuza Baba Karobo kuwa watamsaidia kumpeleka kwa mganga ili apate matibabu ya macho, Mama Karobo ameshalisikia jambo hilo na ni lazima atafanya juu chini ahakikishe kwamba anazuia tukio hilo kutokea. Je, katika mpango wake wa kumuua Baba Karobo atafanikiwa raundi hii? Na vipi upande wa Rahasa na timu yake, muda wa kuondoka ukifika, simu wataiacha au wataondoka nayo? Na vipi kama itaachwa na Mama Karobo akaifuma? Lakini pia kuna jambo la msingi hapa tunapaswa kulitambua, huenda likaja kuonyeshwa kwenye next episode imekuwaje mpaka Rahasa akafanikiwa kuifungua simu hiyo, kwa sababu ilikuwa na password, bila kusahau kulikuwa na fingerprints. Sawa, ni jambo la kawaida ambalo huenda mnaweza msione tafsiri yake kwa upana zaidi kwa sasa, lakini kuna haja ya kujua ilikuwaje ili kupata tafsiri sahihi ya kujua kuwa teknolojia imekuwa nchini Tanzania. Anyway, nisije nikakuchanganya bure ukaona mambo ni mazito, nimefikiri mara nne zaidi ya hapa. So turudi kwenye movie, ipo hivi. Tumeshuhudia mara kadhaa Mama Karobo akifanya jitihada za kumuua Baba Karobo, lakini imeshindikana. Muda huo Karobo akapiga chabo na kushuhudia kwa mara nyingine tena mama yake akiwa na mchepuko wake, huku akiahidi kuandaa mpango mzito wa kumuua Baba Karobo. Ukumbuke kwamba Karobo hii ni mara ya pili sasa anasikia hili jambo. Mara ya kwanza alisikia maongezi kwenye simu na neno ambalo alilikariri ni mpenzi, na mara baada ya kuyajua hayo akamjuza babaye kuhusu neno hilo. Baba akawa anamtaka azingatie shule zaidi kuliko mambo ya kikubwa. Sijui kama nakumbuka hapo. Yes. Je, Karobo kwa mara nyingine tena atamjuza baba yake kuhusu tukio hilo ama hatamjuza tukio la leo? Upande wa Zuriat kashushiwa kipigo kikali na Mama Karobo, na ni mbio ambazo zilikuwa mkombozi wao, huku wakitishiwa kuuawa punde wakiendelea kuwa karibu na Baba Karobo, hasa Zuriat. Na kwa sasa imebaki timu ya mtu mmoja. Je, huyu Zuriat atafanikiwa peke yake kumuokoa Baba Karobo kumpeleka India hatimaye akapata matibabu ya macho? Perfect. Usijipe mtihani mgumu wa kuweza kuiumiza akili yako, hilo jambo niachie mimi nikunoa ubongo ujue kwenye next episode ni yapi yanatakiwa kuzingatiwa ili mambo yakae sawa. Kwanza, kiuhalisia Mama Karobo uwezo wa kumuua Baba Karobo mpaka sasa haupo, kwa sababu kuna mambo matatu ambayo yanaweza kuwa msaada wa Baba Karobo na hatimaye akapona. Moja, Mama Karobo anaweza kwenda kwa mganga na kuomba dongoso la kuzuia mambo yote yasifanikiwe, au akafanya kila namna walau Baba Karobo akose nafasi ya kuondoka na timu ya Kibanio kwa ajili ya matibabu zaidi. Hivyo mbinu ambayo wanapaswa kutumia hasa hii timu ya Kibanio ni kujua namna ya kucheza na akili ya Mama Karobo na wasije kuruhusu simu hiyo ikabaki kwa Baba Karobo na hatimaye Karobo akaipata na kuipeleka huko, ama Mama Karobo akaifuma. Na sijajua ni kwa nini hawajamsikilizisha Baba Karobo yote ambayo mke wake wa mchongo aliyaropoka kwa upande wa marehemu Tasha enzi hizo. Nasema hivyo kwa sababu kama wakimsikilizisha akasikia kila kitu, anaweza kuwa msaada wa kuitunza simu hiyo ili isibebwe na mtu yoyote kwa ajili ya matumizi na msaada wa hapo baadaye, na asipojuzwa maana yake ushahidi wote unaweza ukafutwa na baadaye akakosa haki zake za msingi. Jambo la pili, nadhani kipindi Rahasa na wenzake wapo hapa nyumbani pamoja na Mama Karobo akiwa anachungulia, Karobo huenda atakuwa alikuwa karibu na mazingira hayo na akawa anashuhudia kile ambacho kinaendelea, na kama hakuwepo karibu, basi punde akirejea anaweza kumjuza baba yake kuhusu tukio ambalo aliliona kule njiani, na hatimaye Baba Karobo akaamua kukimbilia kwa dada yake ambaye ni Kibanio, na hatimaye ikawa rahisi kupata msaada, na nafikiri wataondoka wote pamoja na Karobo na kumwacha mke wake pale nyumbani akiwa anahaha kujua nini cha kufanya. Halafu baada ya kupata msaada watarejea wakiwa wazima, ila kama Karobo akaogopa kumjuza baba yake juu ya hayo yote ambayo aliona kule, akihofia mwanzo aliweza kuzungumza lakini hakusikilizwa, basi hawezi kuzungumza na hatimaye Baba Karobo kupata msaada itakuwa ni ngumu sana. Hivyo msaada wa pili ni Zuriat ambaye kwa sasa ni jeshi la mtu mmoja. Sijui kama atafanikiwa kwa njia gani, labda afanye mchakato wa kuungana na timu ya Kibanio ili kuongeza nguvu na hatimaye Baba Karobo apate matibabu. Anyway, karibu Kibox Media na Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yatakuja au yanakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. Lakini pia nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii ambacho unastahili kuzingatia. Na mara kadhaa nimekuwa rafiki mwema kujuza kwamba hakikisha unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu. Bila ya hivyo unaweza kuwa na mapicha picha tu usoni yanapita na kupata kigugumizi. Je, haya ambayo yanasemwa yanatoka wapi? So just fuata maelekezo, utakuwa salama zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa twende kazi. Binafsi nimeumizwa sana na manyanyaso ambayo Mama Karobo anampatia Baba Karobo. Imagine mtu haoni, then unakutana naye mara moja na kugonga kidogo tu, unamfokea kama mtoto mdogo au kama unafukuza mbuzi kwenye viazi ama kwenye shamba la viazi. Halafu baadaye unajifanya mwema sana ingawa bado huna msaada wowote kwake. Huu ni unafiki mkubwa sana ambao Mama Karobo anaonyesha. Ila kuna wale wakina Mama Karobo ambao huko mtaani kwenu wapo. Hebu wapate elimu hii, wajifunze jinsi ambavyo haki za binadamu zinapaswa kuzingatiwa. Na yapongeza mapambano mazito yanayoambatana na jitihada maalum za kumkomboa Baba Karobo kwa upande wa timu ya Kibanio. Hakika ipo siku Baba Karobo atapona. Haya machozi ambayo dada yako anayatoa kwa huzuni yatageuka furaha punde ukombozi ukipatikana, na cha mtema kuni utakipata Mama Karobo. Pole kwa Zuriat na rafiki yake kwa yote ambayo yamewakuta baada ya kutokelewa na ukatili mkubwa. Tunasema ukatili wa Mama Karobo katika kuwapiga na kuwafukuza. Jitihada zako Zuriat hakika zitafanikiwa na Baba Karobo atakuoa na utakuwa na ndoa nzuri. Ila najiuliza mzimu wa Mama Karobo original upo wapi mpaka saizi? Ni heri utokezee umrambe Mama Karobo aelewe. And kabla sijakaribisha maoni, binafsi naona kama movie imepoteza mwelekeo hivi. Matukio hayana mvuto wa kushawishi watazamaji, hivyo director au mwelekezi wa hii series pamoja na mwandishi wa hadithi ama script ya hii movie au series tunasema, bila kusahau timu nzima ambayo inaandaa Baba Yangu Kipofu series. Hebu jaribuni next episode iwe na hamasa. Mnapoelekea mnapotea kabisa, kwa sababu hatuoni ile attraction, yani vivutio vya muhimu ambavyo vinaweza kuwa na hamasa kuweza kuifuatilia hii movie, na baadaye unaweza ukapoteza mashabiki, kwa sababu macho yetu yanaona na kumbukumbu zinahifadhiwa kwenye ubongo. Tunajua kabisa kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako. Hebu nijuze mtazamo wako juu ya yote. Je, Baba Karobo atapona kweli na mipango mizito ambayo Mama Karobo ameipanga? Na vipi kuhusu Karobo, atafanikiwa kumjuza baba yake juu ya yote ambayo ameona siku ya leo au itakuwaje? Kumbuka kuandika comments ambayo inazingatia matumizi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.